69 Media exclusive update.
Sana. Asante, nashukuru.
Labda utuambie taarifa ya msiba, jinsi ambavyo ulipokea, lakini vile ambavyo ulifanya kazi kwa muda mrefu na marehemu mzee Pembe.
Kiukweli taarifa tumeipokea kama wanavyopokea taarifa zingine za misiba. Imetushtua kwa sababu miongoni mwa watu ambao ndio wazee ambao wamebakia, wazee ambao wamebakia katika game, na yeye mzee Pembe yupo. Kwa hiyo kusikia ameondoka lazima kupate mshtuko, kwa sababu ndio wazee ambao tunawategemea katika ushauri, game inavyoenda, wao ndio tunawategemea pia, watu ambao wanafanya vizuri, watu ambao wako kwenye game wanaijua vizuri, kwa maana kwamba unapomzungumzia mzee Pembe ni moja katika waigizaji ambao wametoka kipindi hicho cha kupewa posho mpaka sasa hivi mtu analipwa kutokana na kazi yake. Kwa hiyo ni vitu vya kushtua kwa kweli.
Akiwa Kaole pale, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamechonga barabara kubwa sana kwenye kiwanda hiki kwa namna yake.
Ndio.
Alikuwa ni msanii wa namna gani kwa wewe unavyomuona kwa macho yako na masikio yako alivyokuwa akimsikia?
Mmoja katika wasanii ambao unatamani kuishi naye. Unajua katika sisi mzunguko wetu wa wasanii kuna msanii mwingine unaweza kusema da, huyu hata sitaki kuishi naye kwa sababu ya tabia zake, huyu sitaki kuwa karibu naye kwa sababu ya mwenendo wake. Lakini mzee Pembe ni mmoja katika watu ambaye anaweza kuishi na mtu wa aina yoyote. Mzee Pembe alikuwa na uwezo wa kuishi na mtu wa lika lake, wa lika la juu, wa lika la kati, wa lika la chini. Ni mtu ambaye hakuwa mbaguzi. Ni mtu ambaye alikuwa ni mpenda umoja, ni mpenda kutokana na karakta yake nafikiri pia ni mtu mcheshi. Kwa hiyo ni mcheshi kwa kila mtu. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa comedy kama wakuwaga wamepishana hivi, kila mmoja yupo kwenye kundi lake, lakini leo tumeona jinsi ambavyo wameunganika, kwa maana serious pamoja na wale wanaofanya comedy. Hii inaashiria nini, Dr. Shein?
Inaashiria umoja. Unajua mwigizaji ni mwigizaji, uwe mchekeshaji, uwe unaigiza serious, lakini uchekeshaji, yani wasanii ni wasanii. Inapotokea kwenye tasnia yetu anapoondoka mtu mmoja kama hivi, tukashirikiana kwa pamoja, inaleta faraja, inaleta upendo. Kwa mimi mwenyewe nimefurahi. Nimeona kwamba tumechanganyika, wapo wa serious na wapo wa comedy. Tumejumuika pamoja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu. Sasa hii sio kwa Pembe tu. Yaani hii iwe kwa watu wote, yani kwa yoyote ambaye anaondoka kwenye tasnia yetu, basi ushirikiano wa namna hii uendelee kuwepo.
Sawa, wewe ni mkongwe kwenye game, Mzee Pembe pia ni mkongwe kwenye game. Siri ya kuweza kumaintain kwenye game ambavyo pia hata Mzee Pembe tumeona ame maintain mpaka umauti unamkuta, ni siri gani ambayo vijana wanatakiwa waishi nayo?
Kwanza ni heshima, lakini pili kupenda unachokifanya. Ukiweka of course maslahi ni lazima, lakini ukiangalia sana maslahi sana unapotea kwenye njia. Kwa kwanza kupenda kile unachokifanya, lakini kama nilivyosema heshima, kuheshimu wakubwa na wadogo, kuheshimu watu unaowakuta, kuheshimu watu uliowaacha, unaowakuta ambao wanakuja mbele. Hivyo tu ndio kitu kikubwa.
Nini kilisababisha nyinyi kama wasanii ambao wamekuwa mmetangulia Kaole kumpokea kwa ukaribu zaidi mzee Pembe wakati anakuja Kaole?
Yes. Sisi hatukuwa wabaguzi. Sisi yoyote tulikuwa tunampokea. Yaani yoyote tulikuwa tunampokea. Hatukuwa wabaguzi kiasi kwamba tushindwe kumpokea hata kama ulikuwa kwenye kundi fulani. Wakati tu Vincent Kigosi Ray, yeye alikuwa mambo hayo. Aliingia kule kidogo, lakini alipokuja kwetu tukampokea. Hata huyu JB alikuwa kule, lakini alikuja kwetu naye tukampokea na akarudi akaendelea na ratiba zake. Kwa hiyo sisi kwetu hatukuwa wabaguzi. Sisi tulikuwa tunampokea yoyote mwenye uwezo. Anasema mimi naweza, tulikuwa tunampokea.
Natamani uniambie kitu, kwa sababu alipokuja pale akapewa sini za kijijini na kuja kwake tukaanza kumuona kwenye maigizo ya Kaole akiwa anatumia rungu. Siku ya kwanza kufika na rungu mkiwa mko pale kambini, ilikuwaje kwa upande wako? Ulishangazwa? Na kama ulishangazwa uliuliza? Na kama uliulizwa majibu yalikuwaje?
Sikushangaa, niliona ni ubunifu wake. Kipindi kile hata Muhogo Mchungu alikuwa anatembea na tetele kwenye kitenga chake kile. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anakuja na ubunifu wake. Kwa hiyo hatukushangaa, na sisi tulikuwa tunatamani sana kuona kila mtu anayekuja aje na kitu cha tofauti. Kwa hiyo yeye alikuja na utofauti huo na imempeleka mjini mpaka imemkuta umauti wake.
Na muda mrefu tunamuona akifanya hivyo na rungu lake.
Yes.
Kuna siku ashai kuja kwenye set na akawa amelisahau rungu akashindwa kushuti.
Asubutu, si bora sawa hata suruali. Alikuwa hawezi kusahau. Yaani naona ni kitu ambacho alikuwa anakipa kipaumbele kwa sababu ndio utambulisho wake.
Ndio ulikuwa utambulisho wake.
MC Dr. Cheni, tuambie chochote kile ambacho sisi hatukijui kuhusiana na marehemu, kwa vile ambavyo mlikuwa mkifanya kazi, mlikuwa mkifahamiana, mkishirikiana kwenye kazi za kijamii na vitu vingine vyote ambavyo mshawahi kuvifanya.
Yes. Sidhani kama vitakuwa vigeni, ni mtu ambaye anapenda watu hivyo tu. Yes, asanteni.
69 Media exclusive update.